Chini. Mudavadi ako wapi? Kwa hivyo Mudavadi ako wapi? Nyinyi wote mko na kazi? Nyinyi wote mko na kazi? Na yeye ni Prime Cabinet Secretary. Ni bandia sio bandia? Ana ufala sio ufala? Ni upuzi sio upuzi? Wangapi wanasema Sotsi gavana? Sasa nataka nichukue hii nafasi kukaribisha wajumbe ambao wako hapa. Haya. Sasa tuko pia na kijana wetu, kijana wetu hapa, wa hapa Sabatia, mbunge wa Saboti, Caleb Amisi. Vijana, wapi watu wa wamepanga vijana ati hapa. Sasa nitakosa Mrembe, Mrembe kandi, Mrembe, Wananga bwa, Wananga bwa, mwana wangu, mwana wangu nawe, mwana wangu, mwana wangu nawe, kuna wangu, kuna wangu nawe, kuna wangu, kuna wangu, kuna wangu, one term, one term, one term. Sasa tulikuwa tuanzie Mbale, wakaweka vijana pale Kisumu Airport watuzuie, na sisi tukakuwa werevu, tukapindua ndege, tukakuja kule Webuye. Ndio tumetokezea hapa. Hatuwezi na akili ya watu. Watu ni wajinga, sio wajinga. Ni wajinga, sio wajinga. Mafala si mafala. Waambie vijana tumewalea, tumewasomesha, wameenda wakakuwa madigrii, au hawatoboi. Hao Gen Z hawatoboi. Hao Musalia au sio Wetangula, huyu sio Raila. Sasa kwa kuduchamo, kubabale, ibichamo vya Mwarali, mubihaku nafasi, vilete ubwami waendu. Mugera, nafasi kuleta ubwami, kuleta ubwami kwa serikali. Tukisimamisha huyu Babu, anaweza toa Kasongo na wazi. Atatoa Kasongo, atatoa. Tukisimamisha Sifuna, atatoa Kasongo, atatoa. Musingiriza kwele Bwanisi, anasema Msongo wende na kusura. Ataenda, ataenda. Watu one term, one term, one term, one term, one term, one term. Wangapi wamesema William Ruto nyumbani, William Ruto nyumbani? Asante sana, wewe ni kijana wenu hapa, kijana pia alitoka huko akaenda akanyakua mahali kwingine huko Trans Nzoia. Sasa wacha nichukue nafasi kupatia Mheshimiwa Eric dakika moja. Vijana, hebu nionyeshe one term, one term. Jenerali Eric. Tukanyamaza, akiteremka chini tunafanya nini? Asante sana, tunaenda kule kule Ukambani. Mheshimiwa Kimilu Joshua. One term, one term, one term, one term, one term, one term, one term. Mimi naitwa Joshua Kimilu. Mimi nimetoka huko Ukambani. Na nimeunga mama yetu kuhakikisha kwamba hii serikali iliyo vijana wetu. Hii serikali imeharibu uchumi. Serikali imefanya vijana wetu wakose kazi. Kwa hivyo tunasema one term. Hao watu waende nyumbani. Alafu nasema hapa, huyu sasa anatosha, toshi.
Asante sana, tunaenda kule Kisii, kijana shupavu, kijana Clive Gisairo.
Mbale oye! Mimi naitwa Gisairo. Kule nyumbani wananiita Engoko. Ningekuwa hapa mngekuwa mnaniita Ingoho. Vijana, wakati William Ruto aliingia uongozini, aliwaletea Hustler Fund, mlikula hamukukula? Akaleta empowerment, mlimeza hamukumeza? Sasa anawaletea nyota, mtakula hamtakula? Akimaliza alete mwezi, mtakula hamtakula? Akimaliza na yeye alete jua, mtakula hamtakula? Lakini akimaliza William Ruto, William Ruto, William Ruto, kwa sababu vijana wanahitaji kazi, sio mizaa na kuzurura ya rais. Umechokesha watu na kuzunguka zunguka. Waluhya, watu walikuwa wanasema hamwezi kuwa na umoja. Leo nimeona mko na umoja.
Watu kama Farouk Kibet kuja kuwapanga hapa. Muko na vijana wenu, nyinyi wenyewe mjipange.
Apange kwa Baringo, apange wapi? Apange wapi? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Alafu huyu ndugu yetu Osotsi, wakati ukifika mupatie yeye kura zote.
Asante sana. Alafu nataka mnisikize kidogo. Mbale ria, nitapatia mheshimiwa, nitampatia. Sasa mnaona huyu kijana? Huyu kijana anaitwa Mheshimiwa Anthony Kibagendi. Huyu mheshimiwa juzi amefukuzwa bungeni. Amefukuzwa kwa sababu alikuwa anatetea haki yenyu. Wangapi wanakubali asifukuzwe bungeni? Huyu mheshimiwa ni mpigania haki na kutoka Kisii. Asante sana.
Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nataka kila mtu abebe mkono hivi. Nikiuliza people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. People, our power. William Ruto. William Ruto. Mimi ningetaka pia tufanye hivi. Niweke mikono hivi. Nikiwauliza Moses Wetangula.
Kuja kwa mama, nitapatia Mheshimiwa Osotsi, ndiye atapatia mama. Haya, mpatie basi aongee.
Fire! Fire! Vihiga fire! Vihiga tialala! Osotsi tibi! Babu ria! Sifuna baba! Vijana power! Vijana power! Wakati ni sasa. Kama sio sasa, ni sasa hivi. Sisi ndio timu Linda Mwananchi. Na mwananchi ni lazima akuwe na chakula, akuwe na pesa, alafu alinde ground. Si namna hiyo? Vihiga power! Basi mimi ndio fire. Asante, asante, asante.
Mko salama? Nionyeshe kidole yetu moja, nionyeshe, nionyeshe. Sasa nitakuwa nikitaja kitu unasema tu shame on you. Sawa? Harambee! William Ruto, Kindiki, Musalia Mudavadi, Wetangula je, wabunge wenu walinunuliwa State House. Ningependa kusema kuwa nyinyi mmekuja hapa kuambia kama nyumba ya Mulembe. Wanaweza kuua yeye. Nyinyi mchunge babu, Hawa vijana ni wadogo, wale wako wa serikali wanaweza kuua hawa vijana. Mimi wakiniua, nimezaa, nimemaliza. So lazima jitegemee, sawa? Harambee! Harambee! Sisi ni na nyinyi ni Sifuna. Thank you.
Sisi ni, nataka Nairobi wasikie, sisi ni. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto, kiranja walio wengi, last born ya marehemu baba. Mimi nataka niwashukuru sana, mumetupea katibu mkuu ya chama yetu ya ODM. Sasa mumemaliza kazi yenu. Sisi kazi yetu tutatembeza yeye kutoka hapa Mbale mpaka Nairobi mpaka Mombasa. Mnakubaliana hiyo? Mnakubaliana hiyo? Hebu tuone kwa ishara ya mkono. Sisi ni. Asante sana.
Asante sana. Tuna acknowledge wale viongozi wote wa Vihiga, wale viongozi wote wa Kakamega, wale viongozi wote wa Trans Nzoia, wale viongozi wote wa Bungoma, na sasa nakaribisha Otondo. Haya,
Haya, bandu bitu bimiga mirembe, bandu bibiga mirembe. Kama mnaona hii sauti, hebu inua mkono wako kulia useme mirembe. Inzi bananga Otondo, bolikuwa Otondo. Inzi ni mwana mmangali, mwana murushe, mwana murogoli aduka mulongo. Naongea kwa niaba ya vijana. Vijana wa Vihiga, nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Tuko hapa na viongozi wetu ambao wanatuonyesha mwelekeo mahali ambapo tutaenda na mahali ambapo tunaenda, mahali pazuri. Mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Sifuna na Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Endeleeni kushika vijana, endeleeni kuempower vijana. Na mkipata nafasi msiende tu kutuletea wazee watuongeze hapa, watuambie kwamba hatuna power, ng'oo, ati ng'oo. Sisi tunataka vijana, vijana power! Vijana power! Vijana hoe! Vijana Vihiga hoe! Na mimi naomba kura ya Godfrey Osotsi ya kiti cha governor 2027. Asanteni sana.
tunaenda kule Mombasa. Kule Mombasa tuko na Mheshimiwa Samba. Karibu, karibu.
Babu oye! Sifuna oye! Mimi kwa majina naitwa Tobias Samba, kijana wa Babu na Sifuna kule Mombasa. Mimi nasimama kiti cha MP Mvita. Mimi ndio mwakilishi wa kina Babu, Osotsi, Sifuna na hii timu yote ya wenye akili. Asanteni sana.
Amjambo. Kuna watu wa two term hapa? Kuna watu wa two term? Watuambie huyu wa two term ametufanyia nini? Nitawaambia ndugu Osotsi. Osotsi tuliongea jana usiku, leo sio, it was past midnight. Osotsi akaniambia nije. Na nakwambia Osotsi, there's good blood. Mimi nasoma. Lakini nataka kuambia wale watu wa two term watuambie, nataka watuambie why two term. Hapa Vihiga ni nini itafanya mpeane two term? You tell me. Sisi ni watu wa? Mimi naitwa David Were, former MP wa Matungu. Sawa?
Mbale oye! Mbale oye! Vijana ria! Sema hivi, one term, one term, one term. Sisi vijana tumesimama kimara, tutatembea. Mimi naitwa Vincent Opar, mimi naenda kuchukua pale babu anatoka akienda juu. Asanteni sana.
Mbale oye! Mbale oye! Mimi naitwa Samora Kaloti, kijana wa Babu na
Chairman wa ODM Webuye ndio huyu hapa. Bungoma, Bungoma County. Pole, asante sana chairman. Na nimeona chairman wa ODM Vihiga. Nimemwona hapa chairman wetu ndio yule pale. Haya, Kop Shakur.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Kop Shakur. Niliambia Ruto wacha kuua vijana. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Babu for president? Wangapi wanasema Babu for president?
ODM! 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 Mimi ni secretary wa ODM hapa Vihiga, naitwa Davidson William Makwai. Delegates wenye mko ile ODM nyingine ya Oburu Odinga imenunuliwa na William Samoei Ruto. Ruto! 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 Hapo kwa Godfrey Osotsi. Awe gavana wetu. Hebu nione wenye watapigia Osotsi kura ya ugavana. Asante.
Asante sana. Naona chairman wetu wako hapa, chairman Wafula Buke. Wafula Buke ni mtoto wenu kutoka Bungoma. Huyu ni chairman ambaye alikuwa wamepigania hii nchi sana. Chairman, nikupatie useme hata jina jamani. Kuja, kuja, kuja. Akikuja hapa hivi nipatie huyu mrembo anaitwa John Mbuthia.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Angel Mbuthia, National Youth Leader Jubilee Party. Na ninataka kusema mimi ndio incoming woman rep Kiambu County. Ni wakati wa vijana. Na wacha niseme hivi, William Ruto anachukia mambo mawili. Kwanza anachukia vijana. Pili, anachukia vyama vya kisiasa. Vijana mpo, vijana sasa. Harambee! Semeni vizuri mpaka Albert Ojwang wasikie. Harambee! Asante sana, nawapenda.
Asante sana Gaddafi Haraka.
Wamurembe handi, Wamurembe handi. Mkiona watu wa Mombasa, mnaitwa Jamal Gaddafi, niko nyuma ya Babu Owino, Governor 2020. Wapi mikono ya Babu Owino? Wapi mikono ya Sifuna? Basi watu wa Mombasa tuko nyuma yenu, au vipi? Asanteni kwa Kakamega.
Sasa tunaenda kwa chairman wetu, chairman Wafula Buke, karibu.
Wakenya wenzangu, nasema harambee. One time harambee. Sisi tunajua njama ya Ruto ni kuiba kura. Na nataka tuambie leo kwamba akiiba kura tutamfanya hivi. Kwa hiyo nikisema akiiba kura tutafanya hivi. Harambee. Akiiba kura hivi, akiiba kura, akiua watu, akifanya mchezo, sisi na yeye tuko pamoja tukiongozwa na Babu na Sifuna na wengine. Asanteni.
Asante chairman, dakika moja tusema jina.
Vijana mko rada? Wangapi wanasema kiongozi ni Babu na Sifuna? Sisi kama vijana viongozi wetu ni Sifuna na Babu, na mkileta nakanaka, sisi kama vijana tutakutana na nyinyi teketeke. Mimi ni Jaomi Youth Leader from Homa Bay County. Asanteni sana vijana, tukae rada.
Hiyo soda yako ni baridi.
Asante. Simama hapa Senate.
Uone? Ni baridi.
Kuna nominated MCA hapa.
Hebu nijenge kiasi.
Mrembo wetu uendeze shorts hapa, stickers ndio.
Wanavihiga oye!
Nifungulie.
Sifuna oye! Godfrey Osotsi oye! Babu oye! Sisi tuko ndani ya Linda Mwananchi.
Fungua ukiangalia isimwagikie nini.
Yule kijana ambaye
Mwisho kisha nipatie Gavana Osotsi, Senator Bungoma incoming.
Hi, how are you? Habari yenu? Wapi salamu za Mheshimiwa Osotsi? Salamu za Babu Owino? Salamu za Sifuna? Mimi naitwa Eric Nahurenya. Nasimama kura ya seneta 2027 kule Bungoma. Uongozi iko hapa. Asanteni sana.
Natambua uwepo wa Mheshimiwa Ruben Dolo ambaye ako hapa. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Edwin Good Chairman ambaye ako hapa. Tafadhali utaniwia radhi kama sijakutambua, muda ni mchache, nipatie gavana wetu. Wangapi watapigia Osotsi kura kama gavana? Wewe mrembo, kuja hapa. Wewe mbona uinue mkono? Kuja hapa, kuja hapa Vihiga, lakini mimi pia lazima niangukie, si ndio? Sasa utapigia Osotsi kura? Wangapi watapigia Osotsi kura? Haya, Osotsi, Osotsi, Osotsi.
Haya vijana oye! Tuna kijana mmoja hapa, wacha asalamie tu kwa dakika moja.
Vihiga hoye! Osotsi hoye! Osotsi power! Mimi naitwa Collins Kia Mkoto, mimi ndio chairman wa Emuhaya ODM, na wote tunasema one time. Sema one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni.
Haya, sasa tunamaliza mkutano. Watu wa Vihiga, hii leo mkutano ilikuwa ni ya Kakamega, lakini kwa sababu tulikuwa tunapitia hapa, nikasema tusimame hapa tuwasalamie. Lakini mkutano kamili ya Linda Mwananchi ya Vihiga inakuja, ambapo tutawaambia mambo mengi, lakini hii timu ambayo iko hapa ni ile timu imekataa mambo ya William Ruto. Baada ya baba kufa, William Ruto anataka kunyakua chama cha ODM kupitia kwa wakora kama Oburu Odinga. Sasa hao wamekataa, na sisi tumesema tutabaki na mwananchi, wananchi wote wa Kenya, ikiwemo wananchi wa Vihiga County. Na sisi kama Waluhya, mmeona tumejiandaa hapa. Mnaona Godfrey Osotsi yuko, mnaona Sifuna yuko, mnaona Caleb Amisi yuko, na pia majirani wetu Wajaluo, Babu Owino, James Orengo, tuko pia na Mheshimiwa Kalori na wengine. Sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Oburu Odinga, Gladys Wanga wanajaribu kuleta ugomvi kati ya Wajaluo na Waluhya. I want to tell them today kwamba Wajaluo ni marafiki zetu, tumeoana, hatuna shida, historia yetu ni sawa. Hatutakubali mgawanyishe watu wetu kwa misingi ya kikabila. Ati leo waliweka majambazi pale kwa airport wavamie Sifuna, wavamie Osotsi. Hebu sema shetani ashindwe. Wacha tuachie hapo kwa sababu tuna mikutano ingine kesho, lakini tutarudi. Lakini nataka muimbe wimbo moja. Ruwere kuranga Ruto, ruwere, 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 ruwere kuranga Ruto, ruwere, ruwere Nyasaye akulinde.
Tunatambua uwepo wa Frasha, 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 makofi. Watu wa Vihiga, Mwenyezi Mungu awabariki. Tunawapenda sana na asanteni sana.